Tahadhari dhidi ya Uviko 19. Mheshimiwa Spika, Tanzania na dunia kwa ujumla bado inaendelea kupambana na ugonjwa wa virusi vya korona maarufu kama Uviko 19. Janga hili limesababisha baadhi ya ndugu zetu kupoteza maisha na wengine kuendelea kuugua. Hivyo basi, hatuna budi kuendelea kuchukua tahadhari kwa kujikinga na maambukizi ya Uviko 19. Mheshimiwa Spika, niwasihi waheshimiwa wabunge wenzangu na wananchi wote tufuate maelekezo yanayotolewa na wataalamu wa afya, na pale mtu anapoona dalili ambazo hazieleweki awahi kwenye kituo cha kutolea huduma za afya kilicho karibu ili afanyiwe uchunguzi na kupatiwa matibabu. Mheshimiwa Spika, katika hatua nyingine ya kukabiliana na Uviko 19, tarehe 28 Julai 2021, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alizindua rasmi kampeni ya chanjo dhidi ya ugonjwa huo. Hivi sasa chanjo hiyo inapatikana maeneo yote nchini katika vituo mbalimbali vya kutolea huduma ya afya wilayani na mikoani. Mheshimiwa Spika, ni watoe hofu waheshimiwa wabunge wenzangu na Watanzania wote kuwa chanjo hii ni salama na haina madhara yoyote. Chanjo hiyo ambayo imethibitishwa na wataalamu na maabara zetu ni salama, ni hiari, lakini muhimu sana kwa kuchanja kwa sababu inasaidia kuongeza kinga ndani ya mwili. Hivyo ni waombe twendeni tukachanje ili kukabiliana na janga hili. Matumizi ya mitandao. Mheshimiwa Spika, hivi karibuni kumejitokeza tabia ya baadhi ya watu kutumia vibaya haki ya uhuru wa mawazo na mifumo mbalimbali ya mawasiliano. Matumizi mabaya ya mitandao yamesababisha kusambazwa kwa taarifa za upotoshaji, kashfa za kutisha na kuwatishia watu na wakati mwingine kudhalilisha watu, vikundi au viongozi. Mheshimiwa Spika, katika kulinda na kutunza usalama, amani, maadili, umoja na mshikamano wa nchi, ninawaagiza mawaziri wa mambo ya ndani, waziri wa katiba ya sheria, waziri wa utumishi, waziri wa mambo ya nje, waziri wa habari na teknolojia ya mawasiliano kutumia sheria, kanuni na taratibu zilizopo kuhakikisha kwamba vitendo vya matumizi mabaya ya mtandao vinadhibitiwa hapa nchini.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657693210. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.